Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Urusi ndio jina la nchi hiyo ni Urusi. Watu wanaoishi nchini Urusi wanaongea Kirusi, lakini sasa Urusi imeingiliwa na virusi. Habari za Urusi zinasikitisha sana. Ni vigumu kujua kinachoendelea nchini Urusi. Tumetanguliza ushabiki, tumetanguliza uputini uputini, tumetanguliza unato nato, tumetanguliza umarekani Marekani, lakini kilichotokea nchini Urusi ndani ya wiki moja kinaonyesha wazi kwamba Urusi imeingiliwa na virusi. Ilikuwa ni Jumapili tu. Jumapili ni huko Crimea. Huko Crimea ni makombora ya ATACMS. ATACMS. Ukisoma herufi moja moja yanaitwa ATACMS. Makombora hayo yanatolewa na Marekani. Makombora hayo yalitolewa na Marekani wakapewa Ukraine. Ukraine wakatumia makombora hayo wakaishambulia Urusi. Walishambulia Crimea. Katika shambulizi hilo watu wanne waliuawa na wengine zaidi ya 150 kujeruhiwa. Ni katika Sevastopol. Sevastopol ilishambuliwa. Makombora yalikuwa yanarushwa moja baada ya jingine, yaani moja linarushwa wanatulia, baada ya muda wanarusha jingine wanatulia. Inasemekana yalirushwa makombora matano ya ATACMS. Makombora matano kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kwamba makombora manne yalidunguliwa yakaanguka. Kombora kwanza lilidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Urusi. Kombora la pili likadunguliwa na mifumo hiyo hiyo ya ulinzi. Kombora la tatu likaangamizwa na mifumo hiyo hiyo ya ulinzi, na kombora la nne likaangamizwa huko huko hewani. Kombora la tano lilipigwa. Lilipopigwa halikupigwa sawasawa. Badala ya kuangamizwa likajeruhiwa. Hilo kombora lilipojeruhiwa, mabaki ya kombora lile sasa yakawa kizungumkuti kwa wakazi wa Sevastopol, yakaanza kuwaangukia wakazi. Wakazi wakaanza kukosa makazi. Wengi wao walikuwa vifua wazi, walikuwa pwani. Sevastopol tunaijua, wakati mwingine ni kama bandari, inahifadhi meli nyingi sana za Urusi kule Crimea. Hali ikazidi kuwa tete, watu wakaanza kujeruhiwa mmoja baada ya mwingine, mpaka watu wanne wakajeruhiwa vibaya sana na kurest in peace Kishinev. Habari kwa ufupi iliyonifikia bwana Mizozo inasema kwamba Kiev imeshambulia mji wa Crimea kwa makombora ya ATACMS yanayotolewa Marekani na kuua watu wanne na kujeruhi wengine zaidi ya 150. Ni shambulio baya sana kuwahi kutokea. Ni shambulio lililofanywa na Ukraine. Mji wa Sevastopol huko Crimea, Urusi, ulikumbwa na shambulio kubwa la kombora la Ukraine siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Bwana Mizozo alikuwa safarini. Vikosi vya Kiev vilitumia ATACMS kadhaa zilizotengenezwa na Marekani zenye vichwa hatari sana vya vita katika shambulio hilo. Hilo ni kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Makombora mengi yalidunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi, lakini moja ambalo pia lilipigwa lilijeruhiwa tu. Baada ya kujeruhiwa likalipuka. Baada ya kulipuka ukasababisha vifo vya raia. Kulingana na mamlaka za Urusi, watu wasiopungua 4, ikiwa ni pamoja na watoto wawili maskini, waliangamizwa katika tukio hilo. Na cha zaidi sasa ni kwamba zaidi ya watoto 27 walijeruhiwa. Baada ya shambulizi hilo, Vladimir Zelensky, yule kiongozi wa Ukraini, alisema kwamba shambulizi hilo limefanyika na watu waliouawa walikuwa wanaikalia Crimea kwa mabavu. Sevastopol. Urusi ikachachamaa, ikamuita balozi wa Marekani nchini Urusi, ikamwambia atoe maelezo ni nini kinachotokea, ni nini kilichopelekea mpaka silaha za Marekani zinaenda kuangamiza na kuwaua Warusi. Mwisho wa siku Urusi iliapa, ikasema kwamba italipiza kisasi. Urusi inaposema italipiza kisasi, inatuacha sisi wana mizozo njia panda. Inasema italipiza kisasi baada ya kumuita balozi wa Marekani na kumweka kitimoto. Inasema italipiza kisasi. Je, kisasi hicho kinaelekea Marekani au kinaelekea Ukraine? Urusi imelaumu Marekani na kuwapa kulipiza kisasi kutokana na shambulizi la kombora la Ukraine dhidi ya Sevastopol katika eneo la Crimea. Ni jambo lililo wazi, kisasi lazima kipo. Ni jambo lililo wazi kwa wana mizozo, wanajua kabisa kwamba Urusi akijeruhiwa na yeye ni lazima ajeruhi. Ninachoweza kusema hapa ni kwamba mtu atakayepigwa anaitwa Ukraine na wala sio Marekani. Nina wasiwasi mpaka sasa hivi ninapotoa habari hii, sijui kama Ukraine wana amani kule. Vladimir Putin inasemekana kwamba alishawahi kuapa kulenga nchi zinazosambaza silaha kwa Ukraine. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya chanzo kimoja cha habari kinaitwa BBC. Japokuwa ningependa niwakosoe kidogo, si kwamba Vladimir Putin aliapa kwamba atazilenga nchi zinazosambaza silaha kwa Ukraine. Vladimir Putin alisema kwamba atazilenga nchi zote zinazotoa ndege za F-16 kwenda Ukraine na kuruhusu ndege za F-16 kuruka kutoka katika nchi hizo kwenda kuishambulia Urusi. Kwa mfano, Marekani imetoa ndege ya F-16 halafu ikaruhusu ndege ya F-16 iruke kutoka Marekani kwenda Urusi kuishambulia. Basi at that point Vladimir Putin ataishambulia Marekani. Urusi ina wananchi wanaongea Kirusi na sasa imeingiliwa na virusi. Ndivyo unavyoweza kusema, ndivyo inavyoonekana na ndivyo ilivyo haswa. Matukio mengi sana yametokea nchini Urusi. Sitaki kurekodi habari ndefu sana.
Tukiachana na habari za shambulizi la Sevastopol, kuna shambulizi jingine lilifanyika. Yaani watu wameamka, wakabeba bunduki, wakabeba mabomu. Walikuwa watu watano kama sio sita. Wakaenda wakawashambulia watu kwenye makanisa. Walianza na padri, wakamuua, wakakata koromeo. Wakaona kituo cha polisi wa trafiki, wakasema nyie tunakufa na nyie. Wakatoka hapo wakasema na nyie Wayahudi lazima muelekee kuzimu, sinagogi zile. Japokuwa waliuawa, lakini nao walikuwa wameshaua. Hilo tukio lilitokea jana, yaani siku moja tu, one day, yaani one day. Leo kesho, Urusi imepata mashambulizi makubwa mawili sana ya ajabu. Urusi ina wananchi wanaongea Kirusi na sasa hivi imeingiliwa na virusi. Shambulizi hilo ni moja tu. Bwana Mizozo anafahamu kabisa kwamba kuna watu 8 walifariki kwa moto katika taasisi za zamani za utafiti nje ya Moscow. Habari hii ilitokea jana pia. Yaani matukio ni mengi sana nchini Urusi. Bwana Mizozo anapoiangazia Urusi anakuwa na mizozo mingi sana. Mpaka sasa hivi nikianza kuripoti mizozo inayotokea nchini Urusi nashindwa niripoti mzozo gani, kwa sababu sasa matukio nchini Urusi yanaanza kwenda sambamba na matukio ya kule Israeli. Nikiangazia Israeli mimi nabaki nimeshangaa tu, mdomo wazi. Kila dakika Bwana Mizozo anatumiwa taarifa, Hezbollah kapigwa, Israeli kapigwa, Hamasi kaangamiza, mpaka yani macho yananitoka kodo kodo. Ndicho kinachotokea kule Urusi. Tuweke ushabiki pembeni. Urusi ina wananchi wanaongea Kirusi, na mpaka kufikia muda huu nchi hiyo imevamiwa na virusi.